Ya ujenzi tunawiwa kumtolea Mungu. Wapendwa, tunapozunguka katika shirika za wenzetu, watu wanamtolea Mungu sana, kila mmoja kwa kadiri anavyojaliwa na Mungu kwa mali zake, anamtolea Mungu. Mjiwekee hazina mbinguni. Kuna wengine wamejaliwa fedha na mali, lakini wanazichezea tu. Ukimtolea Bwana ukafanya kitu kwa ajili ya Bwana, Mungu pia atakukumbuka. Lakini pia tuliombee kanisa la Mungu na tuiombee sana amani ya nchi yetu ya Tanzania. Mwakani tukijaliwa neema, tutakuwa na sinodi. Kwa hiyo tuiombee pia sinodi, tuombee maendeleo ya kanisa la Mungu kote ulimwenguni. Huko kwa wenzetu wapendwa, huko duniani kanisa limeharibika. Tunayo neema sisi wa Tanzania hasa kuona kanisa letu linaendelea katika amani na linaendelea kufanya uinjilisti. Kule Ulaya makanisa yanauzwa. Kuna kanisa moja kubwa sana pale Ujerumani, Berlin, lilijengwa kwa gharama kubwa sana miaka 500 iliyopita, lakini vijana hawaimbi kanisani sasa, na wanafanya shughuli zao zote wakiwa nyumbani, wakiwa kwenye gari au kwenye TV. Kwa hiyo na pale chini pameandikwa tu kama umeguswa, toa sadaka kupitia namba hizi. Sasa ile kanisa, serikali ilipoona kwamba limejengwa kwa gharama kubwa, wakaamua kulitangaza kuuza, lakini wakasema hapana, tusiliuze. Wamepewa wenzetu wa ile imani nyingine, ndio wanaabudu pale. Lakini baya zaidi sana, naomba sana tuenzi mfuko wetu wa maendeleo ya jimbo. Sisi wamekuja watu kutoka Tabora kujifunza kwetu jimbo la Mbozi. Tunanunua magari yote mnayoyaona haya kwa ile 500 500 yetu. Naomba niwapongeze sana. Naomba tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa makofi mengi. Walikuja wenzetu wa jimbo la Tabora, wenyeviti wa wilaya zote saba na katibu mkuu kujifunza kwetu Mbozi. Kwa nini tuna maendeleo na amani ya kanisa ni nzuri. Kwa kweli tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kuwa peke yake ndiye anayestahili. Lakini tuwashukuru Wakristo na ninyi pia kwa kutoa hamasa ya mfuko wa maendeleo ya jimbo. Sisi huu mfuko umetunufaisha katika mengi na utazidi kutunufaisha katika pia maendeleo ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo tuwaombe sana, unapomtolea Mungu sadaka kanisani, hupotezi, unaweka akiba. Wenzetu wa Amerika wanatushawishi sana kwamba tujiunge na ushoga, walete misaada mingi sana huko Afrika. Hivi mko tayari kupokea mambo ya ushoga jamani? Tumetoka Amerika muda si mrefu. Wale wenzetu jamani, tuwaombee sana. Wanatamani tutume wainjilisti waende kuhubiri Injili. Kuna mpango wa kanisa la Afrika kupeleka watendakazi kuhubiri Injili Amerika, Uingereza na kule sehemu zingine zozote za bara la Ulaya. Wenzetu imani hii inakwenda kuondoka. Kwa hiyo tunapoona tumekaa wengi kanisani hivi, wakija hapa wazungu wanashangaa sana. Wiki mbili zimepita tulipokea wageni kutoka Ujerumani, Albania na Uingereza. Tulikuwa nao Mbozi Mission, tukaenda nao Kakozi mpaka Rungwe. Walishangaa sana kuona Wakristo wanakuwa zaidi ya 1000, 1500, 2000. Wakasema kwetu hii hamna. Kuna binti moja ni mdogo sana, ni Moravian mwenzetu, mchungaji kutoka Albania. Yeye alilia na machozi akasema, basi tuombeni na sisi kule kwetu Ulaya kanisa linapogoka katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli nilete salamu nyingi kutoka Umoja wa Mataifa, Moravian Worldwide. Walituma salamu nyingi sana kwenu. Kulikuwa na sinodi huko halmashauri kuu ya kanisa la Moravian duniani Amerika. Kwa kweli tangu nimetoka huko hatujaonana, hatujasalimiana. Walituma salamu nyingi sana kwenu, wanawasalimu sana baba zetu wachungaji, lakini pia wanawasalimu na ninyi Wakristo wenzetu wote, wanatamani mfike mkahubiri Injili kule Ulaya. Zaidi sana niwatakie amani ya Kristo. Asante sana vijana wetu wa dinari ya Mbeya mjini, sisi tunasema mtaa. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kuja kwetu Isala, tunawakaribisheni. Jimbo letu la Mbozi ndio hili mnaloliona. Tunafurahi pia kufika kwenu. Mungu awabariki sana. Basi niwatakie amani ya Kristo na Bwana Yesu awe nanyi, lakini zaidi sana niwatakie amani ya Krismasi. Mungu akatujalie kwa neema kuhitimisha kumaliza salama mwaka wa 2024. Akatujalie tena kwa neema kuingia kwa rehema za Mungu mwaka ujao mpya wa 2025. Bwana Yesu awabariki. Asante mchungaji. Mungu awabariki sana.